The interview.
Haya, dakika 45 baada ya saa 1 kamili za asubuhi. Sisi tupo hapa mpaka 3 kamili za asubuhi. Endelea kuandika maoni yako kupitia 0683802966. Niko na Godfrey Mchungu hapa tukiendelea kuyazungumza mengi kweli kweli. Nikukumbushe tu kwamba tupo pia live kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa East Africa Radio. Sasa ndugu yangu Mchungu, tulikuwa tukizungumza mara kadhaa hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule Chadema.
Ndio kaka.
Tumesikiliza upande wa waliotangaza kuondoka juzi, tumesikiliza jana tukazungumza na afisa kutoka pale Chauma kama wana tetesi yoyote ya kupokea mwanachama mpya, wakakataa.
Chauma ndio.
Lakini pia tumepata bahati ya kuzungumza na Benson Kigaila ambaye ni miongoni mwa wale watu wanne waliotangaza juzi kwamba wamejiondoa Chadema kwa sababu hawataki chama kiwafie, waje waambiwe na wenyewe walikuwepo.
Ndio. Chadema ndio walikuwepo katika mpango.
Maswali yakawa wanakwenda wapi? Sasa Benson Kigaila, kwa sababu tunaye hapa, majibu yake atakuwa nayo yeye, tutazungumza naye hapa. Benson, habari za asubuhi?
Salama salama, habari za asubuhi.
Salama sana. Habari ya huko uliko?
Mimi niliko salama, habari za studio.
Hapa ni salama sana. Sasa Benson, karibu sana kwenye Super Breakfast. Upo live kabisa kupitia Super Breakfast ya East Africa Radio. Kwanza tuanzie hapa hapa kwenye ambapo nimeuliza pia. Mmetangaza juzi kwamba mmejiondoa ndani ya chama, mmetaja sababu zenu, lakini kwa mitazamo na mlivyokuwa mkizungumza ni kwamba ipo sehemu mnaelekea. Ni wapi?
Asante sana. Sisi tulitangaza tumeondoka, na ni kweli iko sehemu tutaelekea. Sasa bado tunafanya utafiti na mazungumzo na vyama mbalimbali. Tunazungumza na vyama 17.
17.
Tumeondoa CCM, tumeondoa Chadema, maana hatuwezi kuzungumza nao, lakini vyama vingine vyote vilivyobaki tunazungumza navyo ili mwisho wa siku tuone ni lipi jukwaa sahihi la kuweza kusimama na kuendeleza azima yetu ya kupigania haki za Watanzania. Ndio, kwa hiyo bado tutafanya hiyo kazi na tukikamilisha tutawaambia, maana haitakuwa kimya kimya. Tutaondoka na tutawaambia kwa sauti kabisa tunaenda wapi. Watu wanafanya utabiri kwamba naenda Chauma, tunaongea na Chauma, tunaongea na kila chama, tunaongea na vyama 17. Wala hakuna chama ambacho sasa tumeamua kwamba tunaenda. Tukiamua tutawaambia.
Jana kwenye miongoni mwa mikutano ya aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama chako cha zamani John Heche akasema sababu kubwa iliyowafanya nyie kuondoka ni kushindwa uchaguzi. Hicho pekee ndo kilifanya muondoke, anaamini, na kukosa uongozi ndani ya chama.
Kukosa uongozi.
Sababu yetu ya kuondoka hawezi kuijua Heche, na kama anaijua anajifanya kwamba anaijua, aseme yeye kama ni mtabiri. Ingekuwa kukosa nafasi ndio kumefanya tuondoke, tungeondoka tarehe 22. Nafasi hatujakosa leo. Kwanza tulikuwa najua tunaenda kwenye uchaguzi. Mimi kama naibu katibu mkuu nateuliwa, ninaweza niteuliwe hata kama angeshinda Mbowe, ninaweza niteuliwe mimi muunga mkono Mbowe, lakini nilikuwa najua anaweza akashinda na asiniteue. Kwa hiyo kukosa nafasi haiwezi kuwa sababu, na si kati ya sababu ndio fanya sisi tuondoke. Ingekuwa hiyo ndio sababu tulikuwa tushaondoka zamani. Kwa nini mpaka leo ndio tuondoke kwa kukosa nafasi? Tumekosa jana.
Kwenye
Wao wanafukuza watu wenye nafasi. Kwa nini wanawafukuza? Wamemfukuza mtunza hazina wa kanda ya Pwani, ana nafasi tayari, wamemfukuza. Kwa akiondoka anasema ni kwa sababu amekosa nafasi. Wao kwa nini wamemfukuza? Kwa nini hawajibu hoja ya ubaguzi wanaofanya? Muulize Heche, toka Lissu amekamatwa wamefanya kamati kuu. Hawajafanya kamati kuu kwa sababu wanabaguana kwenye kamati kuu, wana makundi mawili ya kamati kuu. Kwa hawawezi kufanya kamati kuu. Anakamatwa mwenyekiti wenu, ana kesi ya uhaini, yuko ndani, mnajifanya mnampigania. Halafu kamati kuu ambayo ndio chombo cha chama kinachotakiwa kikae kipange mkakati na kiwe na msimamo, hamkai, mnatoa matamko mko wawili, ndio chama mnavyoendesha. Alafu watu wakiondoka wanasema wameondoka kwa sababu wamekosa vyeo. Hatuwezi kukaa kwenye chama ambacho kinamilikiwa na watu binafsi, ni mali ya watu binafsi.
Sawa. Kigaila, wakati tunazungumza haya pia nataka kufahamu kwenye hayo mazungumzo ambayo mnaendelea kuyafanya kutafuta Sehemu nyingine ya kufanyia siasa zenu. Mpo na mwenyekiti mstaafu Freeman Mbowe.
Sisi tunafanya hii kazi kama ambavyo tulitoka. Tumetoka juzi, tuko wanane, tunafanya hiyo kazi watu wanane.
Mm.
Na si vyema kumshirikisha Mbowe kwenye jambo ambalo hajajitokeza na kusema mwenyewe, kwa sababu watu, na ndio kitu ambacho ni kitu cha ovyo sana kinafanywa.
Mm.
Kila mtu aliyemuunga mkono Mbowe akiandika ni kwamba anatumwa na Mbowe, akisema ni kwamba anatumwa na Mbowe. Kwa Mbowe anatukanwa bila sababu, wakati wao wakiandika na kutukana watu wasema wanatumwa na Lissu. Sasa ni akili mbovu tu ya mtu kuona kwamba mtu anayesema mawazo yake anatumwa na Mbowe. G55 wametoa ushauri, wanasema Mbowe yuko nyuma yao. Kwa nini unakimbia kivuli cha Mbowe? Kwa nini?
Mm.
Yaani unakikimbiaje? Kwa sababu kusema kwamba kila mtu yuko nyuma ya Mbowe, Mbowe yuko nyuma yake, maana yake unakimbia kivuli chake. Subiri, kama Mbowe yuko nyuma ya mtu yoyote atasema mwenyewe.
Mm.
Kama Mbowe anafanya chochote atasema mwenyewe, ana mdomo.
Lakini nyie mnawasiliana naye.
Sisi tunawasiliana naye katika hali ya kawaida ya kijamii. Sisi sio maadui, tunawasiliana naye, lakini kwenye swala hili sisi tumeamua sisi wenyewe.
Mm. Mm. Nimeuliza hivi Kigaila kwa sababu nimeona tweet ya katibu mkuu wa Chadema akisema amezungumza na Freeman Mbowe na amemhakikishia kwamba hayupo na nyie.
Sasa kama kamhakikishia na hiyo anasema Mnyika, si atakuwa ameongea naye yeye sasa.
Mm.
Sasa kwani sisi kuna mahali tumesema tuko na Mbowe? Kuna mahali sisi tumesema hivyo?
Mm.
Yaani sababu ya yeye kusema kwamba Mbowe hayuko na sisi, kwani sisi tumesingizia kwamba tuko na Mbowe?
Mm.
Sisi tumesema tuko na Mbowe.
Sawa sawa.
Sisi tunafanya maamuzi yetu bila kujali tuko na nani, sababu sisi ni watu wenye akili timamu.
Kigaila, wakati tunamalizia mazungumzo yetu, wakati mnatangaza kuanza kupishana kimawazo na chama, ilikuwa ni ishu ya uchaguzi. Uko mnakoelekea, mnataraji kwenda kutafuta nafasi za kugombea nafasi mbalimbali za ubunge labda?
Sikiliza, naomba usichanganye haya mambo. G55 ni watu walikuwa watiania na wagombea wa 2020.
Mm.
Timu nyingine. Sisi kuondoka kwetu tumesema sababu clear.
Mm.
Sababu ya kwanza ni ubaguzi, na mimi niliwaambia ubaguzi unaofanywa ulipandwa na mwenyekiti aliyechaguliwa Tundu Lissu toka tarehe 22 alipokuwa yake ya kupokea matokeo, ndo aliyeipanda, kwa sababu wakati wa kampeni za uchaguzi wa ndani ya chama kulikuwa na mashambulizi mengi sana, hasa ya Lissu kumworokoza Mbowe.
Mm. Mm. Mm.
Alinenewa uongo sana Mbowe, na walishinda kwa uongo waliotengeneza.
Mm. Sawa sawa. Naona kidogo imepata changamoto ya kwenye kurasa zetu, sababu za kwanza kutenganisha kati ya G55 na hawa walioondoka juzi.
Ndio na yes. Mm. Mm. Hakuna uhusiano.
Na jana tulizungumza hapa kwamba Mrema alikuwa kule G55 na huku pia ameonekana ameondoka.
Mm. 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 Mm.
Tusaidie Kigaila kwenye hili. G55 na nyie utofauti wake ni nini? Au ni watu ni kundi moja?
G55 na sisi sio kundi moja kwa sababu moja tu.
Mm.
G55 walikuwa ni watiania na waliokuwa wagombea wa mwaka 2020 ambao walikuwa wanashauri chama kuhusu kujadiliana kwa kina kuhusu swala la kwenda kwenye uchaguzi au kutokwenda kwenye uchaguzi.
Mm. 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 Ambao nyie hamkuwepo kwenye huo mjadiliano.
Kuna watu walikuwepo, kuna watu walikuwepo, kuna watu hawakuwemo.
Mm. Sawa sawa.
Tuliotoka juzi kuna watu wa G55 na kuna watu ambao sio wa G55.
Mm.
Kwa hiyo huwezi kusema tuliotoka juzi ni G55, sio kweli.
Mm. Mm.
Na huwezi kusema G55 nani wote ndio waliyetoka, sio kweli.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Kwa sababu G55 ni kitu kingine, na tuliotoka juzi, si tuliotoka juzi ilikuwa ni secretariat iliyomaliza muda wake tarehe 22 mwezi wa kwanza, ndio tuliotoka juzi.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kueleweka vizuri kwamba sisi Tumetoka kama iliyokuwa sekretarieti ya chama iliyomaliza muda wake tarehe 22 mwezi wa kwanza baada ya uchaguzi.
Mm.
Ndio humo ndani kuna G55 na kuna watu ambao sio G55.
Sawa sawa.
Ya.
Hiyo nadhani tumeielewa. Kigaila, wakati mnazungumza juzi, alisikika Salum Mwalimu aliyekuwa naibu katibu mkuu Zanzibar akisema sisi tuliotoka ni wachache, ipo gharika inakuja. Nini kinatokea baada ya nyie kutoka?
Ni sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wako wanachama wengi ambao wanabaguliwa na kuendelea kushughulikiwa kwa misingi tu ya kwamba walimuunga mkono Mbowe. Nimekupa mfano wa mtunza hazina wa kanda ya Pwani Patrick Asenga amefukuzwa na tawi kinyume na katiba.
Mm.
Juzi katibu wa wilaya Kinondoni amefukuzwa na tawi.
Mm.
Mtunza hazina wa kanda ya kaskazini ameandikiwa barua na tawi. Wako watu wengi wanafukuzwa, msingi ni kwamba walimuunga mkono Mbowe. Sasa hao watu wote hawawezi kuwa sawa, na kwa kimsingi sisi tunashauriwa na watu na wanachama ambao tulikuwa tunawaongoza, wanaona kwamba hawawezi kuendelea kuwa ndani ya Chadema, ni bora tutoke tutafute jukwaa lingine.
Mm. Mm. Mm.
Na sisi ndicho kitu ambacho kimetusukuma sisi kutoka.
Sawa.
Tumesukuma na ubaguzi uliopo, tukaona hapana. Na sisi tulishauri, mimi niwaambia juzi, mimi nilikaa pamoja na naibu katibu mkuu Zanzibar, tulikaa na katibu mkuu Mnyika tarehe 24, tukamwambia unganisheni chama.
Mm.
Kuna makundi ambayo mmeyajenga nyie, wafuasi wenu wanashambulia watu kana kwamba kampeni zinaendelea, kampeni zimeisha.
Mm. Mm.
Hawakufanya hicho kitu, maana wanafurahia kubaguliwa watu, kudhalilishwa watu, kutukanwa watu bila sababu. Sasa hatuwezi kukaa kwenye chama cha namna, na wako watu wengi wa Chadema hawawezi kukaa kwenye chama cha namna hiyo. Hicho chama wanachotaka wao, Chadema iwe ni genge lililomuunga mkono Lissu peke yake. Sasa kama hivyo, manake wote waliomuunga mkono Mbowe hawatakuwa na nafasi ndani ya Chadema.
Mm.
Sasa hiyo wala haina swali kwamba kuna watu wengi watatoka, na lazima wajue kuna propaganda hazitapenya. Walishinda kwa propaganda, hawawezi kuendelea kumaintain kwa propaganda. Unaweza ukashinda kwa giriba, lakini huwezi ukaendelea kuongoza kwa giriba.
Mm.
Wajibu watu kwamba ruzuku haishushwi, tukichaguliwa sisi tutashusha ruzuku. Wauliza wameshusha ruzuku, wanaenda kuwaomba tena wanachama wachangie tone tone, badala ya kushusha ruzuku kwamba tena uchangiwe na wanachama waliosema kwamba wananyimwa hela za Mbowe anakula hela. Tumewakabidhi ofisi, hawajasema kwamba Mbowe kala ngapi. Kama tumekula hela, wangetupeleka mahakamani kwamba tumekula hela ngapi.
Mm.
Tumewakabidhi ofisi, walisema tunakula hela, wenyewe watashusha nani fedha nani kwenye majimbo, wanatena wanaomba watu wa majimbo wachangie. Sasa wewe ulisema utashusha hela kwenye majimbo, tena unaomba uchangiwe tena?
Mm. Sawa sawa.
Washushe kwanza hiyo hela.
Sawa.
Yes.
Walishinda kwa giriba, kwa propaganda, hawezi kuendelea kuendesha chama kwa propaganda.
Sawa. Na ukitazama ni kwamba baadhi ya wapinzani wenu na hata ukisoma maoni ya umma mtandaoni wanasema kwamba nyinyi ni kundi ambalo hamna ushawishi wowote ndani ya Chadema au ndani ya chama. Hili nyinyi mnaweza kuzungumza vipi?
Sasa ushawishi ataupima yeye anayepingana na sisi. Yeye sasa kama anataka kujua kwamba sisi tuna ushawishi, ngoja twende kwenye chama tunachoenda na yeye yuko kwenye Chadema, tushindane namna hiyo. Nani anaweza kusema kwamba sisi hatuna ushawishi kwenye Chadema? Nani anaweza kusema hilo? Nani kwenye Chadema anaweza akasimama akasema hilo?
Mm.
Anayesema hivyo hatujui. Na kwa sababu sasa hivi Chadema inaongozwa na watu hata sio wana Chadema, wana CCM wanaongoza Chadema na wanatoa maelekezo. Kwa mtu anayesema anaweza kuwa hata hatujui au ni mtu mjinga tu ambaye anasema kwa ujinga wake.
Mm.
Huwezi ukapuuza kwamba sisi hatuna ushawishi wala hatuna mchango kwenye Chadema. Tuna mchango.
Mm.
Mimi nimekwenda nchi hii jimbo kwa jimbo zaidi ya mara 10 kwa muda wangu wa kuwa kiongozi. Mkutano mkuu akija na wafahamu wote kwa majina.
Na sio kwa sababu nimeona nao Mlimani City, sababu nimekutana nao nani kwenye maeneo yao ya kazi. Nani amefanya hivi? Nani mwingine amefanya hivi? Kwa huyo anayesema kwa sababu amekaa nyuma ya simu yake anaandika hivyo, muulize yeye ameshawahi kufika wapi? Ameshawahi kufungua tawi wapi? Huyo anayesema. Kwa sababu maneno hayalipiwi VAT.
Sawa sawa. Kigaila, kwa hiyo wakati tunamalizia malizia sasa, najua kwenye vyama vyote 17 mnavyozungumza navyo, kipaumbele chenu mnaangalia chama cha aina gani ambacho mnatamani kujiunga nacho?
Tunataka chama ambacho maudhui yake yanalenga kupigania haki za Watanzania. Maudhui yake yanalenga kupigania haki za Watanzania, ili tukienda kwenye hicho chama tutajua kwamba kazi ya kupigania haki za Watanzania itaendelea.
Hicho chama mtakachokwenda mnatamani kumkaribisha mwenyekiti mstaafu na yeye ajiunge na nyie, kwa sababu inaonekana wazi kwamba kama wafuasi wake mnabaguliwa, basi na yeye huenda kuna siku atabaguliwa ndani ya chama chake.
Ni watu huru sana, ni watu huru sana, na mtu anaweza kuondoka kwenye chama kwa ridhaa yake. Mbowe ni mzima, ana akili, ni mtu anayejua siasa. Sisi hatuwezi kumshawishi kwamba atabaguliwa ahame au afanye nini. Yeye ni mtu anayejua, anajua cha kufanya kama ataona haimfai, wala hatuwezi kumsemea, na si jambo jema kumsemea, kwa sababu Mbowe kwa kaliba yake sisi hatuwezi kumsemea, hatuwezi kumsemea, na ni makosa watu kumsemea Mbowe, na ni makosa watu kumtuhumu vitu ambavyo hajavisema yeye.
Bwana.
Kuhisi tu kwamba yuko nyuma ya fulani, Mbowe anafanya hivi, huna hata ushahidi. Huu ni wa kawaida tu. Yeah.
Bwana Kigaila,
Wa kuweza kusemea watu ambao wanaweza kujisemea.
tunakushukuru sana kwa muda wako ndugu yetu. Tunaamini yako mengi ya kuja kuzungumza wakati mkishatangaza sehemu mtakayoenda. Chaumma hamuipi kipaumbele chochote Kigaila, sekunde kadhaa.
Tunajadili na vyama vyote sawa.
Sawa sawa bwana, tunakushukuru sana kwa muda wako Kigaila.
Asante sana.
Haya bwana.